Taifa letu, na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya kasi ya teknolojia hasa kwa maudhui yanayopitia kwa watoa huduma za internet, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeendelea kuhuisha kanuni zinazosimamia maudhui mtandaoni ili ziweze kuendana na kasi ya mabadiliko na kuhakikisha maadili na utamaduni wetu unalindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, TCRA imeendelea kutoa leseni za maudhui mtandaoni kwa maombi ambayo yanakidhi vigezo vilivyowekwa sambamba na kuwachukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni watengenezaji wa maudhui mtandaoni wanaokiuka sheria na kanuni za utangazaji ikiwemo uvunjifu wa maadili. Vile vile, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendelea kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya mtandao. Aidha, swala la kuzingatia maadili na utamaduni wa taifa letu ni swala mtambuka na huanzia ngazi ya familia, shuleni na jamii yetu kwa ujumla, na hivyo kila mwananchi kwa nafasi yake anapaswa kuwa mlinzi na msimamizi wa maadili na utamaduni wa taifa letu.
Mheshimiwa Latifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na majibu mazuri, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, uvunjifu wa maadili katika vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa inachangiwa na waandishi wa habari ambao hawana taaluma ya kutosha. Serikali inachukua hatua gani ili kuweza kuwasaidia waandishi wa habari hawa ili wasiweze kuipotosha jamii? Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili, nini kauli ya serikali kuhusiana na watengeneza maudhui wa mtandaoni ambao hawaonekani kuendana na kasi au maudhui ambayo yanaweza kuendana na mila na desturi za wananchi wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa maswali mawili mazuri ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Latifa Juakali kwa niaba ya Mheshimiwa Tauhida Nyimbo. Kujibu swali la kwanza ni kwamba kwanza, miongoni mwa mambo ambayo serikali inayafanya ni pamoja na kutekeleza matakwa ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura ya 229, ambayo pamoja na mambo mengine inaielekeza serikali kuunda bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imeshaunda bodi hii na itakuwa ikiongozwa na mwanahabari nguli na mkongwe ndugu yetu Tido Mhando, na itaanza kazi zake hivi karibuni. Tunaamini ya kwamba kuanza kwa bodi hii itakuwa ni mwarobaini kwa kuwasaidia waandishi wa habari kuhusiana na kufuata sheria, kanuni, taratibu, weledi na uadilifu kwenye kazi yao. Bodi hii itaanza kazi zake hivi karibuni, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaliona swala la mahitaji ya kuwasaidia waandishi wa habari kuifanya kazi yao kwa weledi, na tunalifanyia kazi kwa nguvu zote. Kwenye swali la pili kuhusiana na watengeneza maudhui ya mtandaoni, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kinidhamu kwa watengeneza maudhui ya mtandaoni ambao wamekuwa wakionekana kuvunja maadili na utamaduni wa Kitanzania. Lakini kwa bahati nzuri pia uvunjifu wa maadili na utamaduni wa Mtanzania unabebwa pia na masuala mengine ambayo ni uvunjifu wa sheria, ni jinai. Kwa hiyo kuna sheria nyingi katika nchi hii ambazo zinaweza kulifanyia kazi jambo hili, na hivyo serikali imekuwa ikichukua hatua za mara kwa mara ikiwemo kuwapeleka mahakamani watengeneza maudhui hawa. Asante.
Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Wajibu wa taifa lolote lile si tu kulinda mipaka ya nchi au kulinda mali, pia ni kulinda akili ya mwananchi wake, kwa maana kile anachokisikia, kwa maana kile anachokiona, kwa maana kile ambacho anajifunza. Kumekuwa na changamoto ya media nyingi kwa ajili watu ambao hawana weledi na taaluma ya uandishi wa habari na wamekuwa wakipotesha na kuleta mtafaruku kwenye serikali. Mheshimiwa Waziri, ipi ni kauli ya serikali kwa ajili ya maslahi ya watoto wa Tanzania hii kwenye swala la kulinda maadili ya taifa letu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kujibu swali la Mheshimiwa Sanga, kama ambavyo nilijibu kwenye swali lililopita la nyongeza, ni kwamba serikali imekuwa ikitekeleza masuala kadhaa kuhakikisha kwamba inalinda masikio ya walaji, watu wa mwisho wanaofikiwa na habari.
Na moja ya hatua ambazo tumezichukua ni pamoja na kuunda bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ili kutekeleza matakwa ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Naamini baada ya kuundwa kwa bodi hii, miongoni mwa mambo yatakayofanyika ni kuhakikisha tunasimamia maadili na weledi miongoni mwa waandishi wa habari na yale matakwa yote ya kisheria yanayotakikana kufikiwa kabla ya mwandishi wa habari kuweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwenye chombo cha habari, sasa yataenda kutiliwa mkazo na kuhakikisha yanatekelezwa.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Mheshimiwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.